Tunafahamu kama tasnia ya filamu hapa nchini Tanzania imekuwa na vitu vingi sana, kama filamu zimeanza kupotea hivi. Tunaona wasanii wengi sasa hivi wamebase sana kwenye series. I don't know why, lakini inaweza ikawa huku ndio kuna michongo mingi zaidi. Lakini kupitia waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Innocent Bashungwa aliomba bodi ya filamu na COSOTA na watu wengine kwamba waweze kutafuta vijana ambao ni watundu watundu wa IT. Unajua wale vijana wetu ambao wamesoma IT wanakuwaga na utundu sana, ili waweze kutengeneza kitu kama Netflix. Nafikiri watu wengi wanakijua iko kitu. Ukiingia YouTube pale tu unakutana nacho kinapiga tata. Sasa kibongobongo iko kitu hatuna, na waziri alikuwa ameomba BASATA na wadau wengine waweze kushirikiana kuwatafuta vijana ili waweze kufanya kitu kama hicho kwa ajili ya kukuza sanaa yetu, lakini kuongeza kipato kwenye sanaa. Sasa mimi nilizungumza au Refresh ilizungumza na Chuchu Hans, moja kati ya wasanii wa kongwe sana wa movie hapa Tanzania. Yeye kama yeye, hilo swala analionaje, analichukuliaje, ni kawaida au ni kitu ambacho hakitowezekana kibongobongo?
Hakuna ambalo kinashindikana, na hicho ni kitu kizuri sana kwetu sisi, itakuwa especially sisi wasanii wote ambao tunategemeana. Ni kitu kizuri na kila kitu kikiamuliwa kinawezekana, na ukiona kitu kimeanza kuongelewa ujue mipango yake imekaribia. Kwa hiyo naamini mtu of course hawezi mtu kuongea tu kitu ambacho hakipo katika plani au mtu akasema kama, kwa sababu hicho kinawezekana, yani kifupi kwamba kinawezekana na nitakuwa ni kitu kizuri sana kwetu, na mimi nakiombea.
Hivi kibongobongo hapa Tandale Mwananyamala kule kwa Tumbo Mtogole, Tandika kule kwa Ziziali, Mbagala rangi tatu. Tukisema Netflix ya kibongobongo kama tunawachanganya hivi hawaelewi ni kitu gani?
Unajua hata Instagram ilivyoingia watu walikuwa washazoea Facebook. Sawa, hata simu zilivyoingia watu walikuwa hawajui jinsi ya kutumia simu, jinsi gani ya kwenda ukawa na ukaangalia Facebook kwenye simu, sijui nini. Umenielewa sijui. Lakini kila kitu kimeenda ilivyoingia digitali, kila mtu anakuwa anajua. Sasa hivi mtu hata wa Tandale ambao watu wanahisi labda kwa mtu kwa sababu anakaa Tandale atakuwa hana uelewa. No, watu wanauelewa, na simu zipo mpaka za bei ya chini ambao mtu anaweza akafanyaje akaweza kuingia na kuona na kuingia Insta, kuingia Facebook hivyo yani. Kwa hiyo ni promo tu ambayo inahitajika ya kutosha, umeelewa, na kuelimisha watu, na kama sisi wenyewe tukipambana tukasimama kweli imara tukaelewesha watu, tunapita tunaelekeza watu, kila kitu kinawezekana. Hata kama kitachukua muda, lakini itafika stage kila mtu ataelewa kwamba okay, natakiwa niingie, ni kwa mfano kama Swahili Flix. Si kama hiyo watu sasa hivi wanajua, mtu anauliza sasa ingine chuchu unafanyaje, nataka niangalie series yako ya Playboy kwenye Swahili Flix. Unamuelekeza na inatoa maelekezo pale. Kwa mtu anajua. Ni uelewa tu, itafika stage kila mtu atakuwa anaelewa yani vizuri zaidi jinsi gani ya kuweza kuona kazi kupitia Netflix.
Ukimsikia Ronzi unajua alikuwa ni msanii wa Chuchu Hans, na Chuchu Hans ndo alimzindua na watu wengi kuanza kumjua Uchalia anafanya mziki na vitu kaa hizo. Lakini baadaye baadaye tukaja kugundua kwamba Shishi yuko na msanii tena wa Chuchu Hans. Maswali yakawa mengi sana kwa watu kwamba sasa kwa nini Chuchu Hans amemwachia Shishi, amemchukua msanii ambaye Chuchu Hans alianza naye na akamfanya watu wakamjua Ronzi, au sio? Baadaye baadaye watu wakawa wanaona kama Chuchu Hans na Shilole zitakuwa hivi kabisa, hapa kutakuwa jamaa wamenuniana ama Sister Du atakuwa michongo haiendi sawa kabisa. Ni kwa sababu huwezi ukamchukua msanii wa Chuchu Hans. Shilole wewe ulikuwepo wapi wakati Chuchu Hans anamwanzisha na wewe usingeanzisha wa kwako? Kwa nini umpeleke Ronzi kwenye Shishi Gang? Sasa tumepiga story na Chuchu tujue kwamba wao na Shishi zinaiva, maana Shishi kashamchukulia msanii wake ambaye alikuwa anategemea kupata pesa mingi hapo. Itakuwaje Chuchu?
Labda nitoe kitu, niongee kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa. Kwanza kabisa kitu ambacho amekifanya Shilole sio kibaya, na Shilole hajamchukua msanii. Ila msanii wangu amependezwa kwenda kuingia kwenye Shishi Gang.
Kama kakukataa hivi, kama hajapendezwa na wewe, kapendezwa na Shishi Gang.
No, hiyo no, walikuja wakaniletea kitu mezani kwamba unaonaje madam, sisi tunataka tuingie huku kwa sababu Shishi ni mtu ambaye yupo kwenye music ambaye anaweza akatutoa hapa nilipofikia, wewe uliponisaidia kutoka hapa kuendelea mbele. Kwa hiyo kwake yeye aliona ni kitu ambacho mwenyewe alikuwa na ndoto zake, na mimi nilikuwa namsaidia, sijakuwa kimaslahi. Umeelewa?
Kwa nilikuwa katika kusaidia tu ili aweze kutimiza ndoto zake, na nilijiona kabisa naweza kumsaidia kwa kipindi hicho. Ndio maana hata alivyokuja mimi sijamzuia, au alivyokuja akaniambia hivyo mimi nikampa go ahead, nikampa na baraka. Kwa sababu kwa nini nimzuie? Kwa sababu kama nimeamua kumsaidia mtu namsaidia. Hata leo angesema naomba nikutanishe na Diamond, umeelewa? Au unataka kufanya kazi hivi, mtu unampa connection kama unayo, kwa sababu wao wanaomba msaada kupitia kwetu, kwa sababu wanaamini watapata connection ya watu wengine. Kwa hiyo ni opportunity kwake ambayo ameiona yeye, amempendeza, na mimi nimembariki, nimempa. Sasa kwa nini nimzuie? Umeelewa? Na Shishi hajaniibia, sio kama kamchukua. Hamna kitu kama hicho. Ni katika tu timu, kwa sababu nimkabidhi timu ambayo watu walikuwa wanamsimamia yeye. Kwa hiyo walikaa wakaona hicho kitu wakaleta wazo mezani. Mimi nikamwambia sio kitu kibaya, kwa sababu naamini pia Shishi yupo kwenye upande wa music. Kwa hiyo ataweza kumnyanyua kuanzia pale nilipomwacha mimi kwenda juu zaidi, na kama mwenyewe anaamini kwenye hilo, kwa hiyo ni kitu kizuri. Yes, kwa kwangu mimi nadhani ni kiko sawa kabisa kwangu mimi pia. Hakijasema hakijanikwaza au ndio maana nimetoa bless zote.
Mzigo umeutua. Maana zile fujo fujo zile sasa hivi kidogo kama umerelax sasa. Uko busy na saluni.
Kazi ni nyingi siku zote nakuwaga uko busy, mtu ukiwa unakimbizana na maisha, plani, mwaka unaisha, vitu kama hivyo. Kwa mtu ambaye una ndoto zako, una vitu vyako, yeah. Kwa hiyo unakuwa kidogo baadhi ya sehemu umekuwa amesaidia pia, amenipa relief. Kwa sababu pia sio yeye, alikuwa kuna kina Nyamwela, kuna Boot Band tradition ambayo ina watu karibia 20, nao pia ina mipango, kazi, vitu vyote hivyo. Kwa hiyo natakuwa tukae tuumize kichwa, tufanyeje. Hela yenyewe imekuwa ngumu kama unaona. Kwa hiyo tunajitahidi kusaidiana pale ambapo mtu unaweza.
Mtandao super pekee ya Tanzania wa Vodacom ndio ambao unatuwezesha sisi kuwepo hapa, and just so you know, tukiwa tunaelekea katika msimu wa sikukuu, Vodacom wanakuletea shangwe shangwena, na it's safe to say kwamba kuna watu huwa wanatoa zawadi, ila msimu huu walichokifanya Vodacom ni kiboko, yani bado ni ngumu kuamini. Sasa Vodacom wanakuambia msimu huu wa shangwe shangwena, yani sikukuu juu ya sikukuu, unapofanya miamala na M-Pesa kama vile kununua muda wa maongezi na vifurushi, kulipia bili na bidhaa au kutuma pesa, basi shangwe lake si la kitoto. Unajipatia nafasi ya kujishindia gari pia aina ya Renault Kwid pamoja na mamilioni ya pesa, MB na dakika za kumwaga, bila kusahau punguzo la simu kali katika maduka ya Vodacom. Yani ni hatari tupu. Cha kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kuchagua aina ya mwamala na upate nafasi ya kujishindia zawadi nono, si mchezo. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? But of course leo ni siku ya Ijumaa na kupitia Serengeti Premium Light na kutambulisha kwako Chui wa Connection. Na challenge hii ni ya kila Ijumaa ambapo chui wetu atakuwa na challenges zenye mizuka na shangwe za kutosha, haswa kwa wale wanaopenda kupata deals zenye bites. Lakini unachotakiwa kufanya ili kuweza kushiriki kwenye challenge hii, cha kwanza kabisa lazima uhakikishe una follow kurasa za Serengeti Premium Light pamoja na MX Carter ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Lakini pia watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki. Bila kusahau, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu.
Bwana, hizo ndo stories za leo. Kwa niaba ya Alia, mimi naitwa Mo Town Sanya. Endelea kuitazama Wasafi TV, lakini endelea kuifuatilia Refresh kwenye YouTube, au sio? Anaitwa Behind the Camera Kasanga au vipi eh? Safi sana. Lakini CB kama producer ametisha kuniweka pambele ya kamera kwa niaba ya Alia, anaumwa kidogo, lakini editor Amos, safi sana. Tukutane tena next time, endelea kuitazama Wasafi TV. Shout out sana kwa Vodacom, kazi ni kwako. Serengeti Premium Light, wanangu, tunatakiwa tunywe lakini tusilewe, au sio? Endelea kuitazama Wasafi TV kwa niaba ya Alia Mo Town.
Refresh is powered by Vodacom and Serengeti Premium Light.